Ni sehemu sahihi kabisa, promota Kimata usogee maeneo haya baada ya fight hii ili tufanye jambo, alimradi ili jambo likae sawa sawa. Second out. Second out. Second out. Raundi ya pili ya mchezo. Raundi ya pili ya mchezo imemalizika. Mchezo wa raundi 4. Mchezo wa raundi 4. Niwakumbushe tu hapa leo tupo na Mheshimiwa diwani wa kata ya Tandale, lakini pia tupo na Mheshimiwa diwani wa kata ya Nanasi. Vijana kabisa, madiwani wetu, madiwani wapenda michezo. Sio mchezo. Second out. Second out. Second out, second out.
Ya tatu imemalizika. Tunasubiri kwenda kwenye raundi ya mwisho, raundi ya nne na ya mwisho. Kocha Mgweno, Kocha Mgweno, tunakuomba hapa mbele meza kuu. Kocha Mgweno, tunakuomba uje utupe mwongozo. Bondia yako amepima hapa sasa hivi hayupo, bondia mwenzie kashavaa, hatuelewi cha kufanya. Second out of the ring. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Raundi ya nne na ya mwisho, touch glove. Pambano limemalizika, pambano limemalizika, pambano la raundi nne, pambano limemalizika, pambano la raundi nne. Nimeshasikia pambano limemalizika, tunasubiri matokeo. Meseji yako kocha Ndame nimeisikia. Tunasubiri matokeo ya majaji kwa maana ya kujumuisha matokeo.
Ili tuwaletee matokeo. Niwaambie Krishi. Wewe jana wakati anapima Krishi huko. Anaitwa Krishi. Kapima na bondia gani? Haya sawa. Sijamsikia bondia huyo Krishi. Haya, matokeo yametufikia. Matokeo yametufikia. Jaji namba 1, Jaji Mwenye Mila ametoa 38 kwa 38. Jaji namba 2, Jaji Kondo Nasoro ametoa 39 kwa 37. Jaji namba 3, Jaji Don Bosco ametoa 39 kwa 37. Kwa matokeo haya, mshindi kwa majaji wawili ni kutoka Red Corner, Akili Nyingi Mape. Tunaomba glove. Tunaomba glove. Tunaomba glove. Naombeni hapa sasa hizi tuheshimiane kidogo. Hapa tuheshimiane. Ni kweli wadogo, ni kweli tunaongea ongea, lakini ndo hakuna ujanja, ndo viongozi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tufikie hatua tuheshimiane. Wakati tunakuja hapa tujue kweli umri wetu mdogo, ni kweli tunaongea ongea, ni kweli tunapiga story, lakini mkumbuke sisi ndio viongozi. Kwa sababu hiyo tufikie hatua tuheshimiane. Sawa? Haya. Haya, ndugu zangu tuliokuwa humu, mimi nataka nimpe promoter aongee kidogo, aongee kidogo jambo promoter, ili apate nafasi ya kuzungumza na sisi Lakini pia na wageni waliotufikia hapa leo wapate nafasi ya kuzungumza na sisi. Itakuwa ni vyema na kupendeza. Narudia tena, umri wetu mdogo, tunaongea sana, tunapiga stori, nyinyi wote washikaji zetu, lakini mkumbuke kuna watu ni viongozi wenu. Asante, tuendelee promoter.
Mheshimiwa mjumbe, kwanza umri wako sio mdogo, miaka 45 sio mdogo ujue. Ndugu zangu, yani hii ni ama zangu ama zake awamu ya pili. Kifuatacho tarehe 24 mwezi huu tena ni ama zangu ama zake awamu ya tatu, season 3, si ndio bana? Mheshimiwa diwani pendwa kata ya Tandale, diwani ambaye huna shida. Mheshimiwa mfalme wa Hananasifu, diwani Nyamiga, niliwaomba sana mje hapa leo. Diwani chifu nilikuwa nakuja pale nachukua 50,000 naondoka, nachukua 20,000 naondoka, ili jambo hili liende. Sasa sina la kusema. Jamani, tarehe 24 naomba mninunulie glavu. Leo Spadi hayupo kwake ndo ananipa glavu hiyo. Sidadi mpaka chano kanisaidia. Mechi ijayo naombeni glavu. Hilo tu. Tarehe 24 hapa. Mheshimiwa diwani mwenyeji, naomba ushike maiki. Umwite diwani mgeni asalimie, naye usalimie. Baada hapo tarehe 24 hapa tena. Mheshimiwa Nyamiga tunakuja kwako huko. Anatucheka mdogo wangu. Katibu,